فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. Wazee, nafikiri kilima kifupi ndio wakati wake. La mwanzo kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametubainishia haki tano za Muislamu: kujibu salamu akikusalimia, akiumwa umkague, kushiriki mazishi yake, kumuita kwa majina anayoyapenda, lakini pia antujibu da'watahu, akikuita jitahidi kuitikia mwaliko wake. Haya ni mambo ya wajib, wala sio mambo ya khiari. Sheikh Omar Muhia ni ndugu yetu, ni rafiki yetu, ni mpenzi wetu, ni Muislamu mwenzetu. Ametuita tukaacha yetu tukaja kumuitika kwa sababu huu ndio Uislamu, na tunashukuru tumefika. Lakini la pili, ulama balagha wanasema likulli makamin makalin wa likulli makalin makal, kila sehemu ina maneno yake. Tumeitwa kwenye AQIQA, kwa hiyo sio vizuri, pamoja nimepewa dakika 7 nisizungumze chochote katika hili lilotukusanya. Mtume asema wa'ti dhi kulli haqqin au wa'ta dhi kulli haqqin haqqahu, kila kitu kiwekwe kwenye presi yake. Sehemu kukiwa na msiba, toa nasaha za msiba kidogo. Kukiwa na harusi, eleza harusi kidogo. Lakini leo kuna jambo la furaha, jambo la AQIQA. AQIQA haijaanza leo, ilianzia toka zamani, Mtume na sahaba zake. Bintie Fatima Zahra alijifungua mtoto wa kwanza. Mtume akaja kwa mapenzi akasema, waruni waladi, nionesheni mwanangu, mjukuu wangu. Akaoneshwa mjukuu wake, akamuuliza Sayyidina Ali, bima samaitumuhu, huyu umempa jina gani? Sayyidina Ali alikuwa anapenda penda vita, asema samainahu harban ya Rasulallah, huyu anaitwa Harbu. Mtume akasema, kwa nini umuite mtoto vita bwana? Mpe majina mazuri. Dhidduhu hasanun, bilaks, baada ya vita amani, huyu anaitwa Hasan. Mwakani akapata mtoto mwingine, akauliza bima samaitumuhu, huyu naye anaitwa nani? Asema samainahu harban, huyu anaitwa Harb. Mtume asema apisi ile ile, bal hadha Husain. Akampata mtoto wa tatu ambaye hajaishi sana, Asema waruni waladi, peni mjukuu wangu. Anaitwa nani huyu? Asema samainahu Harban. Hili jina la Harbu huliachi we Ali, bal hadha muhassinun au muhsinun. Kisha Mtume akasema hawa watoto nimewapa majina ya nabii wake Allah mpole mwenye shafaq. Wale wenye kusifu kibarul ulama asema nabiyan atahu Allahu shaja'ata Musa wa shafaqata Harun. Mtume kapewa kila kitu cha manabii na upole wa nabii Harun. Anasema nabii mpole alikuwa na watoto wake watatu wanaitwa Shabar, Shubair wa Mushabbir. Maanahu Hasanun, Hussein wa Muhassinun. Waache na majina haya watoto. Ilipofika siku ya saba, Sayyidina Hasan, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha kunyolewa nywele zake na zikawekwa kwenye mzani na sadaka, lakini pia ilifanyika hakika. Hii hakika mtoto wa kiume ni shatani, mbuzi wawili. Lakini hii nyama ukitizama hata katika Hidayatu Atfal kuna kuliwa kwake na baadhi ya watu wanaona si lolote si chochote, lakini kuna jambo kubwa hapa. Ile nyama ukisema hakika ni zile nywele laini za utosi za mtoto, au ni kile chakula kinacholiwa siku alopewa mtoto jina na kufanyiwa hakika. Sasa ililiwa nyama ile siku hizo na asali, na ile mifupa yake haikupendelewa kuvunjwa vunjwa, iachwe vile vile. Kwa nini? Maana yake ni nini? Wanasema kuna duau tafaulin, kuna dua za kimatendo. Kila mzazi, tena nakwambieni kitu kimoja, mtoto kumfanyia hakika ni jambo la muhimu sana, na kama hujamfanyia kwa sababu zako tu utakuwa masuuli siku ya Kiyama. Na we mwenyewe kama hujafanyiwa hakika kwa haya nitakayoyataja dakika mbili zilizobaki, kafanyiwe na we hakika au kajifanyie mwenyewe. Mimi hapa niliuliza nimefanyiwa hakika, sijafanyiwa? Nikamwambia naona ulifanyiwa. Nikajifanyia tajdidi, nikarenew. Kwa sababu masahaba walivyotambua umuhimu na dua na kinga ya maisha dhidi ya hakika, masahaba wote walijifanyia hakika, wale ambao hawakufanyiwa hakika. Kwa hiyo tunaona kama vitu vinaendaenda, lakini Islami na al-azima, Uislamu wetu msafi haujabakiza kitu hata kimoja kutufundisha kheri zake na kuepusha shari zake. Ile nyama ile inaliwa kwanza na kitu kitamu kama asali. Dua utafaul, dua ya kimatendo. Wanasema saadatu fi dunya mashubatan bin naqisat, furaha katika dunia imechanganywa na mapungufu mengi. Leo unacho, kesho huna, misukosuko. Kwa hiyo lengo ya kuliwa na suna ile na kitu kitamu, huyu mtoto huyu akiwa mtu mzima baadaye asipitie sana magumu, awe smoothly katika mambo yake. Na kuna watu wanapitia magumu wallahi, mpaka anawaza kujinyonga. Wengi tunakutana nao katika counseling, mpaka mtu asema asa nimekanyaga nini? Ulichokanyaga wazazi wamejua kukuzaa, wamekutafuta, wamekupata, wana uwezo, wana nyumba mbili tatu Dar es Salaam. Walipuuza hakika Mtume alivyokuwa akieleza fadhila hizi, walikuwa wakiona kama tena. Sasa nakumbuka kitu chengine, wanasema hunaka samawiya mafishi ya diyanu mutaaddida innama hunaka shara'i'an mutaaddida. Mbinguni hakuna dini nyingi, dini ni moja tu, dini ya Kiislamu, na mitume wote kambi yao ilikuwa moja. Kwa hiyo hii hakika haijaanza leo zama za mtume mabwana, mambo machache tu ndio yanabadilika. Tokea zama hizo za kina Adamu hakika ipo. Sayyidina Yusuf alayhi salam alifanyiwa karibia mbuzi 1000 hakika yake.
Sayyidina Yusuf, angalia alivyokuwa mzuri, na kafanyiwa hakika, lakini kapata pia zilzala kidogo pamoja na hakika. Watu walikuwa wanafuatilia vitu kama hivi. Kwa hiyo ili mtu asipitie katika majanga, na tunamwomba Allah kwa kukusanyika kwetu hapa watu tofauti, mtoto huyu aliokuja tule nyama yake kwa vitu vitamu, inshallah naye akulie mambo yake mazuri mazuri mpaka siku zake za mwisho, apate raha mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu maisha ya raha ndio future ya Kiislamu. Lakini jambo la pili, muujiza, ile nyama yake isivunjwe vunjwe. Mimi nilikutana na shekhe mmoja mkubwa face to face, tulikuwa kwenye hakika nyumbani kwake, wakaja wanawake, baba, hii mifupa tuvunje au tu kata kata mboga hizo, acheni mambo yenu hayo, vunja vunja. Akawa anasema hivi, lakini hekima yake, na nitakupeni ushuhuda, binadamu inatokea mara nyingine akapata ajali, akavunjika mguu, akakaa maisha yote yeye ni mlemavu, ndio kishapoteza. Na ajali ni nyingi, hasa za maizi, mabodaboda, magari. Na saa nyingine wewe unaingia kwenye usafiri hata umjui huyo dereva, yuko akili timamu, chombo kinaenda, umebebwa kama mzigo. Ajali hiyo mtu asivunjike. Sana kupeni ushuhuda. Huyu kameramani ni mwanangu, ni mpwa wangu, ana mdogo wake, na wote mimi nimewalea kuwabeba hasa. Tulikuwa katika safari ya kidawa, katika gari ambazo tulikuwa tumeongozana katika gari, kuna gari moja aina ya Alphard ilikuwa imeingia watu kama 7 au 8 hivi. Miongoni mwao yupo Sharif, mzee wetu Sharif Al-Amud kutoka Mombasa, alikuwemo mle, alikuwemo mdogo wake huyu, walikuwemo na mashehe wengi na hufadhi wa Qur'an. Tulipofika Mkata usiku, ile gari uso kwa uso ikapasuana na roli. Alikuwa akiendesha anko wangu mimi. Yaani ile gari ukiitizama hajatoka mtu. Ilikuwa ajali kubwa sana. Basi wallahi utashangaa, watu wote wametoka wazima zaidi ya kuchubuka chubuka. Yule mpwa wangu mimi kavunjika vunjika mguu mpaka watu wakajua amefariki. Kuchunguza ndani ya gari peke yake hajawahi kufanyiwa hakika. Sallu ala nabii. Shekhe kafanyiwa hakika, mahufadhi wamefanyiwa hakika wote, hakuna alovunjika hata. Sadaka Rasulullah. Sasa unaona ni vitu vya mchezo. Sahaba wakarinyu, na we mambo yako ni magumu pia. Ile hakika miongoni mwa faida zake kumkinga mtoto na hasadi. Watoto wanakuwa vibaya vibaya, watoto wanahusudika sana, watoto wanahusudika mapema kabisa. Hasadi zipo sana kwa watoto. Unamkuta mtoto upepo huu umempata vibaya. Angalia, kuna mzee mmoja watoto wake alikuwa hajafanyia tiba ya hasad. Kazaliwa wa mwanzo akasema, kakaa na wazee wenzie, leo simba kashuka, kashuka leo, amana simba, sio chui, simba limeshuka, mtoto wa kiume. Mwaka ujao kapata mtoto mwingine, anaambia wazee wenzie, simba kashuka wa maana. Kisha baada ya miaka 60 mzee kazeeka, yuko hoi taabani, hajiwezi, kakonda. Anaulizwa na wazee wenzie, vipi kuhusiana na wale simba walioshuka? Ambia, wallahi wananitafuna wenyewe, mibangi imejaa, matatizo mengi. Sali fupi. Omar Muhia, Muhammad Muhia ameghani hapo. Sheikh Omar Muhia tunaye, baba yao yuko pale, ni shekhe, ni mwanachuoni, tumearifishwa wanafunzi wake. Nauliza swali na nyinyi mnajibu, hao wamefanyiwa hakika hawajafanyiwa hakika? Semeni wenyewe, wamefanyiwa hawajafanyiwa? Sasa faida ya hakika ipo au haipo? Kazaa mashekhe, kazaa wanawachuoni, kazaa wanawachuoni wakubwa. Haya ndio matunda ya hakika. Unamkuta yeye ni mwanachuoni, ingekosekana hakika mmoja angepinda, asingepatikana. Kwa hiyo kama hujafanyiwa kafanye, kama hujamfanyia mtoto na wewe. La mwisho nishamaliza. Nichukue fursa hii kumshukuru vile vile Sheikh Firdaus Al-Mujahid Al-Kabir fi yasrina hadha. Harakati zake ni kubwa.
Na fadhila kubwa vile vile ya Sheikh Omar Muhia, ametukutanisha, japo ashawahi kunizuru nyumbani, ashawahi kunizuru nyumbani, yani kutembelea siku hizo. Alhamdulillah, mapenzi makubwa ya Kiislamu, na huu ndio Uislamu. Lakini pia tunamkaribisha kwa mara nyingine tena na tena na tena. Kwa hiyo tunashukuru pia ili Sheikh Omar kutuunganisha, alhamdulillahi rabbil alamin. Na kwa ajili hiyo nasema wale wachawi aliowatajataja Omar Muhia, hata wale nyoka mmoja mmoja, tunasema Sharif Firdaus asiwabakize nao, waondoke nao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nasaha nzuri njema kutoka kwa shekhe wetu Dai Kabir ambaye ametufikishia maneno mazuri kuhusiana na mnasaba hafla yetu hii. Sasa moja kwa moja kakaangu Sheikh Ustadhi Hassan Ng'onyo, mimi tunajuana sana bwana, huenda sasa hivi kuliko mtu mwingine yoyote unavyojuana na wewe au anavyojuana na mimi. Sasa kwa sababu wewe kawaida yako yale maruhani yakishapanda yale, basi tunajuana. Mimi nikupe dakika 3 zisizozidi 5 tusimamishe kwa ajili ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mke wangu kipenzi na familia kwa ujumla, tunaomba Bwana Umar asogezwe karibu, kwa sababu hivi sasa ndio tunamsimamia Mtume na naye tunamkabidhi hapo, kwa sababu sisi itikadi yetu kwenye kisimamo chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahudhuria. Basi tunamhudhurisha mtoto wetu, mjukuu wetu, kinying'inya chenu nyinyi wazazi wetu kwa ajili ya Mtume Muhammad. Na sisi tunasema Mtume, haya Saidina Umar ndo huyo ulimfanyia ulinganio yeye na Amr bin Hisham katika kuulingania umma wa Kiislamu. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo atayarishwe kipindi tunasimama. Kipindi tunasimama basi aletwe, na nyinyi kina mama msijisahau, simameni kwa ajili ya Mtume. Lakini tunasema kina baba, hapana, mimi sio dhaifu kama ambavyo Umar mwenyewe alivyokuwa sio dhaifu, na mimi sio dhaifu. Mimi nitaanza, naanza. Hii rangi siipendi, hii rangi mimi siipendi hii, wallahi siipendi, niseme ukweli. Lakini kuna mahaba, sababu ndio pesa ya mwisho karatasi hili kwa thamani. Kila mtu atayarishe karatasi lake lenye rangi kama hii, lenye picha ya kifaru, lenye sijui rangi ya kijani. Tayarisha ukiwa nayo. Maana yake sasa ndo Saidina Umar sasa analetwa hapa kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi naweza kuiweka hapa ngonyo, nakupa yenye mfanano na nyingine zitakuja ukiniita. Natanguliza yenye mfanano wa hii. Haya, karibu. Shika naye mwalimu wangu, shika. Mimi natanguliza bwana wewe.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Walamma tamma min hamlihi shahran ala mashhuri al-aqwali al-marwiya, ilipotimia swahi miezi miwili mimba ya Mtume baada ya nyingi kauli zilo khitilafu kwa watu wenye akili, wanawazuoni wa hadithi wapokezi we majamaa. Tufia bil Madina, tufia bil Munawwarati abuhu Abdullah. Baba wa Mtume amekufa nchi ya Madina, huyo mtukufu Abdullahi lake jina, hakuwa mkubwa, amekufa angali kijana. Kabla ya kuzawa mwanawe tumwa hatima jamaa.
يلا.
وكان قد اجتاز بأخوانه بني عدي من الطائفة النجارية، ومكث فيهم شهرا سقيما، ومكث فيهم شهرا سقيما، ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكوى ولما تم من حمله على الراجح 9، ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمرية.
يلا.
وأنا للزمان زمان،
يلا.
وأنا للزمان زمان زمان، وأنا للزمان زمان أن ينجلي عنه صدى صدى. حضر أمه ليلى،
يلا.
حضر أمه ليلى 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 لا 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 ليلى، حضر أمه ليلة مولده
اللهم صل وسلم عليه.
آسيا ومريم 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 آسيا ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية. Walimjia siku hiyo ya kuzawa kwake Mama wa Mtume, jamii ya wanawake, mwana Mariamu na Asia na wenzi wake, mahuru laini wametoka peponi kwa wema. Wa akhadhaha almakhadhu fawaladatuhu Mtume sallallahu alayhi wasallam nuran yatala'lau sana sallallahu
مرحبا في مرحبا يا إلال هلا في وادي هذه القبى ظهر بنا مرحبا مرحبا بك يا محمد، مرحبا مرحبا في شكرا يا هلال يا هلال هلا في هذه القبى لا فزاكونا تماني.
مرحبا وتركوا بيني يا فؤادي كفاني مرحبا حظي وذي كونك مرحبا محمد مرحبا مرحبا في مرحبا يا إله على في وادي القبى الله طبيب moyo wangu marhaba وظلم maradhi yangu wallahi kila machungu marhaba kikutaya wadoka marhaba marhaba مرحبا مرحبا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا
Tangu mchana we tangu mchana we Jumatatu jana jioni wali jamii dunia yaumana بوضعه ابن أطواب من فخار ما لم تنله النساء. هذا وقد استحسن القيام هذا وقد استحسن القيام هذا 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 وقد استحسن القيام عند ذكر مولده الشريف أئمة ذو رواية وروية. Wamependelea, wamependelea mashekhe wamenena wema, Allah utakupafika mahala hapo sima pauza wake Mtume ni taadhima, wamethibiti wale wa dunia nzima, kheri nyingi sana zake kuona nyingi baraka naye mtu. Asante kaka, asante kaka. Fika na upewa haja haja makusudi anayoyataka, amemuahidi kumpa karima linukishe vyema Ayi Mola Raufu kabu la Bwana lezedeshi rofu kila kinukiacho cho uzuri na utukufu nazo nire salamu kwa tumwa karima. Twende mwalimu mdaji la mtume mpendeza la mtume mpendeza mbaji wa msafara sikiza